Anakubaliwa na Kristo, anakubaliwa na makovu ya misumari na mateso ambayo aliweza kuyapitia katika maisha yake. Anajua kwamba shetani alielewa vizuri hivi siku moja alipomtokea Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, na alipokuwa anasali katika chumba chao cha sala, shetani alimtokea na akamtokea na umbo la Yesu Kristo. Alikuwa aking'aa kama labda Kristo alivyong'aa leo, na alikuwa na vyote ambavyo Kristo angekuwa navyo, ule utukufu na mandhari kuna kubadilika wakati Kristo anapowatokea watu wake. Lakini Teresa alimtazama huyu aliyemtokea kwa muda na akamwambia, "You are not Jesus Christ." Na shetani akacheka akamwambia, "It is true, I'm not Jesus Christ, but I have his face and I have his glory. Ni nini ambacho kimekufanya kujua kwamba mimi siyo Kristo?" Teresa akamjibu kumwambia kwamba hauna kovu za misumari katika mwili wako, na hivyo wewe siyo Kristo. Anavyowaeleza wanafunzi wake Yesu Kristo hawa watatu ni kwamba I do not have the marks of the nails with me yet, and therefore we need to descend. This glory is not enough. This glory is temporary, and you need to go down and pursue that glory that will endure forever, that glory that will help you see this glory forever, not momentarily for some few hours. Then we descend back to the world. Ndugu zangu, tunapofika muda wa kuweka misalaba chini na kupanda juu ya mlima kushuhudia neema zake Mwenyezi Mungu, ni vizuri kukumbuka ya kwamba tunastahili kushuka. Na tunashuka kufanya nini? Tunashuka kukutana na mahitaji ya ulimwengu. Tunashuka kukutana na watu ambao wana uhitaji. Tunashuka kukutana na misalaba yetu ambayo imetungoja kwa sababu ya madhaifu yetu, kwa sababu ya dhambi zetu na mambo mengi sana ambayo hatuyafanyi sawa. And in our pursuit to perfection, we have to always carry our crosses with us, and we have to always be identified because of the crosses that we carry every day, following the footsteps of our Lord Jesus Christ. Na tunaposhuka na kuibeba misalaba yetu, tunaandamana na Yesu Kristo. Tunaandamana kwenda wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Tunaandamana kwenda Yerusalemu. Yerusalemu inatukumbusha nini? Ya kwamba kuna hekalu, the presence of God. But beyond that, Yerusalemu kuna Kalvari. Tumsifu Yesu Kristo. Na juu ya mlima huu wa Kalvari, there is something extra. There is the cross of Christ, and there is no one who is crucified on that cross. That cross, dear friends, is waiting for us. Na hivyo tumealikwa katika kipindi hiki kuitesa miili yetu, kuibeba miili yetu, sio tukutane na Yohane, sio Yohane, sio tukutane na Simoni wa Kirene pale mbele atusaidie kuibeba misalaba yetu, bali tubebe misalaba yetu tufike Yerusalemu, mji wa utukufu, na tugeuze mji huu wa utukufu kuwa mji wa huzuni, kuwa mji wa kumwagwa damu, kuwa mji wa kutukumbusha madhaifu yetu, kuwa mji wa kuuawa, kuwa mji wa kifo. Kumbuka ya kwamba ndani ya Yerusalemu mna hekalu, ndani ya Yerusalemu kuna Golgotha. Juu ya mlima wa Golgotha kuna msalaba. Juu ya huo msalaba Kristo ametundikwa, na kila mmoja wetu anaalikwa kutundikwa pamoja na Kristo na madhaifu yote ambayo kila mmoja wetu ameyabeba na misalaba ya watu wengine ambao tunawasaidia, kwa sababu kila mmoja wetu ameitwa kuwa another Christ who is helping other people carry their crosses and embrace this life, however painful it is, as it is, as a gift from God. The best gift we ever received from God is the cross of our Lord Jesus Christ. And the best gift that we receive from Christ is his cross. Kwa sababu katika msalaba wake pana uzima, katika msalaba wake tunaishi, katika msalaba wake pana mahali pa kukimbilia Wakati dunia imejaa vita, wakati dunia imejaa shida, wakati kila mmoja wetu anapitia magumu ya maisha. Mass is a beautiful thing. Being comfortable is a beautiful thing. Helping the needy is a beautiful thing. Being on the Mount Tabor with Christ is a beautiful thing. Being in our familiar environments is a beautiful thing. But dear friends, that is not where our blessing is. Our blessing is not here when we attend Mass. Our blessing is out there when we go to practice what we heard and what God told us when we attended Mass. The most beautiful thing is not being with Christ on the mountain during his transfiguration. The most beautiful thing is listening to the words of Christ that we must descend and we must meet the needs of the people. And in the meeting of the needs of other people, we are burdening ourselves with the cross, and we are not carrying this cross for some holiday. We are carrying this cross to Jerusalem. Jerusalem, for us Christians, is not a beautiful place. Jerusalem for us is a place where our Master is killed. Jerusalem is where we forget about ourselves and think about the neighbor. Jerusalem is where we reflect about the love of God. And dear friends, if you have to benefit from this season of Lent, let us burden ourselves with the cross of Christ. Let us leave our comfort zones. Let us leave the places we call home. Let us leave our familiar environments. And together with Christ, let us descend from the mountain. Let us go and meet the needs of the people, the needs of the world. Carry the cross together with Christ, enter into Jerusalem with smiles on our faces, not because Jerusalem is a beautiful place. Smiling because we know in Jerusalem there is Golgotha, there is Calvary. On Calvary there is the cross. On the cross there is death. But after the cross, there is the 3 days of darkness in the tomb, after which comes the greatest glory that no one can deny us who have persevered together with Christ to witness it. Tukumbuke hadithi ambayo Father George alitupa juzi ya mtu ambaye alianguka katika shimo, na alipotazama juu aliona tu mwenge mdogo wa mwanga, kwa sababu lilikuwa ni shimo ndefu sana kwa kina, na kwa bahati nzuri akapata mzizi ambao aliweza kujishikilia wa mti, na akaanza kupiga sala yake kwa Mwenyezi Mungu, naomba uniokoe. Na sauti yake Mwenyezi Mungu ikamzungumzia ikimwambia, iwapo unataka nikuokoe niamini. Akamwambia, ninakuamini. Kama unaniamini basi achilia huo mzizi ambao umeshikilia. Ujamaa akitazama chini alikuwa anaona tu giza, akitazama juu kuna mwanga ambao ulikuwa unapitia katika tundu lilionekana kuwa ndogo sana, kwa sababu alikuwa mbali sana na watu wengine. Kilio chake hakingesikiwa na mtu ila Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mwenyezi Mungu akamwambia, iwapo unataka nikuokoe, uachilie huo mzizi. Huyu jamaa alisema, najua Mungu hawezi zungumza hivyo, kwa sababu Mungu hawezi niambia niachilie the only hope that I'm holding to.
Na hivyo hii sauti lazima ni ya shetani, hiyo si ya Mungu. Ndugu zangu, wakati mwingi Mwenyezi Mungu anatualika tushuke kutoka kwenye milima ili tushiriki shida za wengine, na katika kushiriki shida za wengine pamoja nao tubebe misalaba yetu tuelekee Yerusalemu, ili tupandishwe Kalvari. Kutoka Kalvari tupandishwe juu ya msalaba, pale juu ya msalaba tufe. Baada ya msalaba tushukishwe kwenye kaburi, baada ya siku 3 tuweze kufufuka. Huyu jamaa alikataa kuachilia mzizi, and he did not know that giza ambayo alikuwa anaiona, angestretch miguu yake vizuri, alikuwa aguze chini ya shimo lile. Sometimes we are too tired, and sometimes we lose the blessings of God because we are holding to the things that are not so necessary in our lives and in our relationship with God. Kila mtu atafute mzizi ambao ameushikilia. Kila mtu ajaribu kustretch miguu yake, asikie kama kwamba ataguza ground. Utakapoguza ground, you will have the energy to perhaps climb up na ufike ambapo msaada wako upo. These three stories